Hali bado si shwari nchini Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo, na taarifa tuliyonayo hivi punde ni kwamba Jeshi la Ulinzi la Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo DRC la FARDC limewataka askari wake waliotoroka kurejea kwenye vikosi vyao, huku wapiganaji wa kundi la M23 wakidaiwa kuuteka mji wa Lubero ulioko jimbo la Kivu Kaskazini Mashariki mwa DRC. Shirika la habari la Reuters limeripoti leo Ijumaa Februari 21, 2025 kuwa baadhi ya askari wa FARDC waliokuwa katika mapigano makali na wapiganaji wa M23 walianza kukacha huku wengine wakitoroka kambini kwa hofu ya kukutana na waasi hao. Ghasia hizo zinaashiria hali ya kuvurugika kwa amani kwa jeshi la FARDC mbele ya mashambulizi ya kundi la M23 ambalo limeiteka miji miwili mikubwa mashariki mwa Jamhuri ya Kidemokrasia ya Kongo ya Goma na Bukavu na kuzua hofu ya vita vikubwa zaidi katika eneo hilo. Taarifa kutoka kwa msemaji wa jeshi la operesheni katika jimbo la Kivu Kaskazini iliwataka wanajeshi waliotoroka Lubero warudi kwenye nafasi zao ndani ya saa 12 na ikawataka wanajeshi wote kuepuka uporaji wa mali za raia na vitendo vingine vya kihalifu. Mapigano ya FARDC na M23 yameendelea kusini mwa eneo la Lubero, mji uliopo Kivu Kaskazini, kwa saa 72 zilizopita, na msemaji wa FARDC Sylvain Ekenge aliieleza Reuters. Mapigano kati ya pande hizo yameshika kasi katika majimbo yote, ambapo upande wa jimbo la Kivu Kaskazini M23 wanaendelea kupambana kuyatwaa maeneo yote ya jimbo hilo ikiwemo eneo la Lubero, huku jimbo la Kivu Kusini wapiganaji hao wa kutoka kikosi cha Wazalendo wakipambana kuzuia M23 wasiutwae mji wa Uvira. Wapiganaji wa kikosi cha Wazalendo wamelazimika kusimama kidete kutetea mji wa Uvira dhidi ya wapiganaji wa M23 baada ya askari wa FARDC kudaiwa kutoroka mapigano huku wengine wakidandia mitumbwi na kutorokea eneo la Kalemie nchini humo. Asubuhi ya Alhamisi, wakazi watano wa mji wa Lubero walieleza hali ya machafuko iliyotokana na wanajeshi waliotoroka kutoka mstari wa mbele wa mapigano, ikiwa ni pamoja na milio ya risasi na uporaji katika soko kuu na maduka yanayouza simu na nguo katika mji huo. Nanukuu, "Hali ni ya vurugu kabisa Lubero, risasi zinapigwa, wanajeshi wanakimbia hovyo," alisema mmoja wa wakazi hao akizungumza kwa sharti la kutotajwa jina kwa sababu za kiusalama. Baadaye msimamizi wa kijeshi wa Lubero, Alain Kiwewa, alisema utulivu umerejeshwa katika mji huo na akiwalaumu wanajeshi wasio na nidhamu kwa kutoroka mapigano na kuibua hofu kwa jamii. Matukio hayo na kuzuka upya kwa mapigano ya M23 karibu na Lubero yameongeza shinikizo jipya kwa vikosi vya ulinzi vya DRC vya FARDC. Jeshi hilo lilirejea kwa kujihami katika jimbo la jirani la Kivu Kusini baada ya wapiganaji wa M23 kuutwaa mji mkuu wa jimbo hilo la Bukavu mwishoni mwa wiki hii, hali iliyosababisha mapigano kati ya vikosi vya FARDC na wanamgambo wakishirikiana wakitaka kubaki kupigana dhidi ya waasi hao. Kuongezeka kwa mapigano kumewatia wasiwasi viongozi wa kanda na jumuiya za kimataifa. Siku ya Alhamisi, Marekani iliwekea vikwazo dhidi ya waziri mmoja wa serikali ya Rwanda ambaye anadaiwa kuwa na mkono wake miongoni mwa watu wanaofadhili wapiganaji wa M23 wanaoitesa serikali ya Rais Felix Tshisekedi wa DRC. Hata hivyo, Rwanda ambayo inapakana na DRC inakanusha vikali madai ya Kongo na Umoja wa Mataifa kwamba inawafadhili waasi wa M23 kwa silaha na wanajeshi. Badala yake imekuwa ikidai kuwa uwepo wa askari wa jeshi la ulinzi la Rwanda unalenga kuilinda mipaka dhidi ya wapiganaji wa Kihutu waliotorokea nchini DRC. Hata hivyo, Rais Paul Kagame wa Rwanda pia alipofanya mahojiano na CNN alidai kuwa kutokuwa na taarifa ya uwepo wa askari wa jeshi lake ndani ya mipaka ya DRC, huku akidai kuwa wapiganaji wa Kihutu wanaowawinda wanapigana bega kwa bega na vikosi vya FARDC. DRC inakataa madai hayo na kusema kwamba Rwanda imekuwa ikitumia M23 kama wakala wa kupora madini yake kama vile dhahabu na coltan, ambayo ni madini yanayotumika kutengenezea simu janja na kompyuta. Siku ya Alhamisi, Wizara ya Fedha ya DRC ilitangaza kuanzishwa kwa mfuko wa mshikamano wa kusaidia jeshi ambapo wananchi, makampuni na mashirika wanaweza kuchangia moja kwa moja kwa juhudi za vita mashariki mwa nchi hiyo. Katika hatua hiyo inaonyesha mzigo wa kifedha wa uasi kwa miaka 3 wa M23 ambao umeliona kundi hilo likiteka maeneo makubwa ya ardhi ya Kongo na maeneo muhimu ya uchimbaji wa madini. Endelea kufuatilia Mwananchi Digital kwa undani kuhusiana na mzozo huo kati ya wapiganaji wa kundi la M23, Kundi la Wazalendo ambalo limeibuka kwa ajili ya kupingana nao na kuwarudisha nyuma katika uvamizi huo, sambamba na vikosi vya jeshi la serikali vya FARDC ambavyo kwa namna moja ama nyingine vinatajwa kuwakimbia waasi hao wa M23. Jina langu ni Mgongo Kaitira na hii ni Mwananchi Digital.